Kutoka Kisilo lazima ende kufarumo unaanzia huko au Ruvon. Why? Kwa nini? Barabara ya pili ambayo inaunganisha mikoa mitatu kutoka Kona au Kitulila, Imiliwaha, Mtila, Lugenge na huko mpaka kuja kuunganisha barabara ya Makete. Ile ni barabara ya kimkakati. Nitapambana, lazima ndani ya miaka 5 ipigwe lami. Sio kazi ya mbunge, ni kwa mujibu wa katiba. La pili, kuhusu barabara, nataka mji wa Njombe upanuke, na namna ya kupanua mji wa Njombe ni kutengeneza barabara za mzunguko kama Dodoma, kutoka Ramadhani hapo hapo inashuka kwenda Mfereke, kutoka pale kwenda kuunga mpaka kule Mnyanyo, kutoka pale inakuja mpaka Mji Mwema, inavuka mpaka tena Kibea, barabara ya mzunguko Njombe.
Utulivu, utulivu.
Hapo Njombe itapanuka na kadhalika na kadhalika. Hoja ya pili,
Tulieni jamani, tulieni.
kuhusu afya, nitahakikisha Matola nilikosoma seminari ndogo Matola, kuna kuwa na kituo cha afya na baadaye kuandaa kwa hospitali. Kwa nini? Eneo lile lina watu wengi sana na hospitali ya Kibaha iko kwenye kona ya jimbo
Sekunde 20 zimebaki.
kule, lazima kupate hospitali ikiwako wapi? Elkone, kituo cha afya. Tatu ni kuhusu viazi. Lombesa, mwarobaini wa Lombesa ni mimi. Kama mwanasiasa komesha Lombesa. Na pia nitaongea na Wakenya waje wawekeze kiwanda cha kuchakata viazi Njombe.
Asante.
Asante sana.
Asante, asante. Tunashukuru sana. Haya, swali la kwanza hakuna. La pili lile pale. Swali la pili pale nyuma.
Kwa sababu ya kukosa sapoti na sauti za wabunge. Ndugu zangu, nawaambia tutaihakikisha timu inarudi ligi kuu Njombe. Lakini pia ndugu zangu, niwahakikishie kwenye afya tutakata bima za wazee na watoto wenye ulemavu ili kusaidia matibabu yao yasiwe ya shida, ndugu zangu. Lakini pia Mheshimiwa Rais amesema msimpelekee watu wa kuwasalimia shikamoo, mtupeleke vijana akatutume.
Asante.
Ndugu zangu, naomba niwahakikishie nina uwezo, nimesoma, hakuna anayenitisha. Katika wabunge wote wanaogombea wanawakimbiza wote. Naomba kura yako ya ndio.
Asante, asante, asante mbunge kijana. Swali la kwanza, utulivu tafadhali. Swali la kwanza hakuna. Swali la pili hakuna. CCM oye! Jamani tulieni basi. CCM oye! Huyu jamaa anaitwa Eric Erasto Ngole. Tunakushukuru sana bwana mbunge kijana. Jina lake huyu ni namba 11.
Naomba kura yako ya ndio.
Mbunge kijana kuliko wote kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano mwakani.
Sijamaliza dakika 3, sijamaliza dakika 3 kwa sababu ya kasi ya vijana. Naomba kura yako.
Asante.
Nyuma hatukuwa nao, tutaliendeleza hilo. Lakini kuna mazao mengine vile vile ambayo Ulaya wanalima wenyewe, mapesa mengi wanapata, sisi hawatupi hizo mbegu. Mojawapo ni almond, kwa Kiswahili inaitwa lozi. Sijapata Kiswahili cha walnut. Ni zao zuri kabisa, ukilipanda umekaa chini, pesa inaingia. Lakini kuna karangamiti, nayo tutayaingiza kwa sababu yanastawi kwenye mazingira kama ya kwetu. Jambo la pili ni swala la maji. Hoja na sera ni kumtua ndoo mama kutoka kwa kichwa yake.
75 za kujenga laini mpya ya umeme kutoka pale barabarani kwenda kwenye chanzo cha maji pale. Kilichobakia ni swala la wataalamu tu kujenga mtandao, lakini maji Howard yapo na mtandao wa maji mpaka pale kwenye tenki yapo, na wakati mwingine maji huwa yanamwagika. Kwa ni swala la kusimamia tu wataalamu waweze kusambaza yale maji.
Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, sijawahi kusema kwamba nimeleta mradi wa simbilisi. Sijawahi. Huo ni upotofu. Nilisema tu lazima tujenge uchumi wa familia. Fuga ng'ombe. Ukishindwa kufuga ng'ombe, fuga nguruwe, fuga sungura, fuga kuku. Ukishindwa kabisa, fuga hata simbilisi. Hasa ni nani aliyesema kwamba fugeni simbilisi? Lakini jambo moja niwaambieni wana Njombe. Sisi hapa tunaongoza kwa mambo haya mawili mabaya. La kwanza, udumavu. Nimesema sana huko vijijini swala la udumavu. Lakini la pili, ukimwi. Nimesema sana swala la ukimwi. Udumavu ni kwamba tunakosa, hatuli nyama wala hatunywi maziwa. Tatizo ni hilo. Sasa unaliondoaje tatizo? Eti kila mwananchi mwambie afuge ng'ombe. Ng'ombe wa milioni 1 atatoa milioni 1. Lakini wale waliofuata leo wananufaika. Na hao hao simbilisi wanaodharau hao wanapata samadi, wanapata mchicha, wanapata nyama, wanalima parachichi kwa mbolea ya simbilisi. Asante Mheshimiwa.
Asante, asante.